Awali ambapo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walishuhudia kutiwa huko sahihi na waziri wa masuala ya biashara Moses Kuria. Kumbuka mkataba huo utakuwa unaboresha masuala ya biashara na kiuchumi kati ya mataifa hayo na kuweza pia kuwasilisha ukanda wa Afrika Mashariki. Tutakuwa tunakuletea kwa kina taarifa hiyo kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo unywaji wa pombe pamoja na matumizi ya mihadarati miongoni mwa wazazi umetajwa kuchangia kuongezeka kwa visa vya watoto walio na msongo wa mawazo. Kulingana na katibu wa afya wa umma vile vile Mary Muthoni, kati ya watoto 10% hadi 20% wanakabiliwa na matatizo ya kiakili. Hali hii imechangiwa sana na dhulma za nyumbani ambazo zinapelekea wazazi kufariki au kulemaa na kuacha watoto na mzigo wa kujitafutia riziki.
Government, his families, not working, some are present. He is our clinical officer who looks after the kids. And he told me that he used to
In the same wavelength in the fight against alcohol and drug abuse. Because some of our children here, they are here as a result of what has happened to their parents at home and people who had been entrusted to take care of them. They have languished because of drinking alcohol, taking bhang, and other substances. And as the Principal Secretary for Public Health and Professional Standards, I want to reiterate that the government is very keen into the fight against drug abuse. I encourage Anti-Garbage Healing Center to not only focus on treatment, but also to actively engage through health education programs and awareness campaign amongst the children that they receive.
Today we recognize that mental health is important. It is more important for children because we know, according to research, childhood trauma actually impacts children's life more, because those children, when they start developing mental illnesses because of abuse, because of neglect, because of abandonment, then when they grow older, they have higher chances of becoming either drunk or addicted or even just living a life of that is not of quality.
Mbunge wa Runyenjes Eric Muchai.